Sawa, hii ni exclusive baada ya Otile Brown kuzungumza kwa upande wake, na hapa ndo nakuja ile kauli ya kwamba kila mtu na mtoe bwana. Khaligraph Jones kutokea Kenya, rapper ambaye anafanya vizuri, of course bwana ni shabiki mkubwa, na alizungumza fakti kuhusu Diamond Platnumz kwamba jamani, East Africa nzima tusifanye masiara na kuweka utani, lakini ukweli ni kwamba hatuna msanii ambaye anaweza akamzidi Diamond Platnumz kivyo vyote vile. Lakini sasa ameibuka pia Otile Brown kwa kuweka wazi kwamba kwanza ukimweka Alikiba na Diamond ni wasanii wawili tofauti, na amezungumza kwamba kwa upande wake yeye Otile Brown hajawahi kutamani kufanya kolabo na Diamond Platnumz, na anakwambia kwamba sio kama labda inashirikana, lakini msanii ambaye anaona ni wa kawaida na anamchukulia kawaida basi ni Diamond Platnumz. Sasa sijajua kwa sababu ya miondoko ya the way ambavyo anaimba, labda kwa ule R&B fulani ambao anauimba, basi imepelekea pia kama kumkataa Diamond, sijajua. Lakini tunavyofahamu na ninavyoelewa kwamba Diamond anapita katika miondoko yoyote, yani uwe unaimba R&B, uwe unaimba style yoyote ambayo wewe unaiweza, basi yeye anaruka na wewe. Na ndio maana pia aliimba na Bensoul ambaye pia akafanya na Alikiba, na Diamond amekuwa akifanya na wasanii mbalimbali ambao wanafanya katika miondoko tofauti tofauti. Sasa sijajua Otile ameweka msimamo katika engo ipi, lakini hapa itakuwa anazungumza kwa ushabiki wake binafsi kwamba anamkubali sana Alikiba kumshinda Diamond, na ndio maana anakwambia kabisa kwamba hajawahi kutamani kufanya kolabo na Diamond. Sasa sijajua akazungumza hivi kwa sababu ya kutafuta kiki ama ni kweli kabisa kwamba hajawahi na pengine hata issue ya kumapproach, lakini kwa maelezo anayozungumza Otile Brown ni kama issue iko kweli kabisa kwamba nafikiri kabisa kama ingekuwa anatamani kufanya collab na Diamond basi angehakikisha kabisa kwamba anatengeneza ukaribu na kumapproach vizuri Diamond kivyo vyote, iwe kwa kutumia pesa ama kwa kutumia ushawishi wa mtu wa karibu ambaye alikuwa anamweza Diamond Platnumz. Kwa hiyo nafikiri issue yawezekana ikawa ni ya kweli kwa maelezo ya Otile Brown kwamba yeye anamkubali sana Alikiba na anaamini kabisa kwamba Wakenya ama East Africa inamkubali sana Alikiba kushinda Diamond Platnumz. Hayo ni mawazo na maneno na mtazamo wa Otile Brown. Lakini pia ukienda kwa mtu ambaye pia anapinga kauli hiyo ni Khaligraph Jones ambaye pia na yeye yuko upande wa Diamond. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja ana shabiki yake. Kuna baadhi ya watu ambao pia wanamkubali Alikiba na kuna baadhi ya watu ambao wanamkubali Diamond. Kwa hata wasanii pia kuna wasanii ambao wanamkubali sana Alikiba na kuna wasanii ambao pia wanamkubali sana Diamond. Kwa hiyo hata ufanye vipi, lakini si bado ushabiki utakuwa uko pale pale. Sasa sijafahamu kwa wewe shabiki yangu unaweza ukaniambia nini kati ya Diamond na Alikiba? Wewe unahisi kabisa kwamba nani anastahili kuwa the king of East Africa kwa barani Afrika, haswa kwa sisi Afrika Mashariki? Hebu tujivunie kuwa na msanii gani, Alikiba ama Diamond Platnumz? Tukutane kwenye upande wa comment hapo. Mtu wangu nguvu ndani ya HatuboiMedia.